Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka ni share na wewe jinsi ya kuuza bidhaa au huduma ya bei ya juu. Kwa hivyo kama unataka kuuza bidhaa ya tuseme milioni 2, milioni 3 au kwenda juu, this is the formula ya kufanya hivyo. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba ubofye kitufe cha subscribe pamoja na kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hii. So tujalie una huduma unayotoa ambayo ni premium, ina cost milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 5. How do you sell that product or service kwenye soko bila ya kupata resistance kubwa? How do you do it? Okay? So kuna mambo matatu nataka ni share na wewe ambayo itakusaidia, itakurahisishia process ya kuuza, na hata huyo mtu anayekusikiliza hatokuwa na resistance sana kununua kutoka kwako. Okay? So jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufahamu ni kuwa lengo la wewe kuongea na mteja sio kuuza bidhaa. Lengo la wewe kuongea na mteja sio kuuza bidhaa. Na unaweza ukashangaa, "Doctor, what do you mean? Hapa unataka kunifundisha namna ya kuuza, ikisha unaniambia lengo sio kuuza." Okay? Now, lengo ni kumshauri yule unayezungumza naye achukue hatua gani ambayo itamsaidia kusolve matatizo yake. That is the goal. The goal sio kuuza. Kwa hivyo ile mentality kuwa you have to be a closer, uza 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 uza, close, upate deals, that is not the approach ambayo ni nzuri kufuata, kwa sababu when you use that approach, that is a selfish approach. Ni approach ambayo wewe unataka utengeneze pesa, wewe unataka ufunge ile deal, yule mteja akulipe pesa. So that is not the goal. The goal ni kuongea na yule mlengwa wako, kuunderstand matatizo yake, ikisha wewe kumpa objective solution au objective steps za yeye kufuata ili kupata solution. Okay? Kama solution ni bidhaa au huduma unayotoa, obviously hapo ndio utamwambia kutokana na problem uliokuwa nayo, I think our product or service yetu itaweza kukusaidia kusolve problem yako. Okay? So that is the first thing that you need to understand. Lakini you should not force, kwa sababu watu wengine wana force, wanamsikiliza mteja ikisha wana force ile solution kwake. Now, not every mteja utaweza kusolve problem yake. You have to understand this. Na kama entrepreneur ambaye unataka upate wateja wazuri, you have to identify this mapema kabla ya kumkaribisha mteja wako. Mimi sometimes nakaa naongea na mtu na we have some of our services ambazo bei zake ziko juu, and natamani nimuuzie na pesa anazo, lakini I have to tell him, "I wish ningekuuzia, lakini this service haitokufaa wewe, lakini you can do 1 2 3, then when you are ready, then unaweza ukaja tena kwetu ukachukua hii service." Na hiyo inaitwa the law of preeminence. Unafikiria mteja kwanza kabla ya kujifikiria wewe. You think of solving problem yake, upo pale kwa ajili yake yeye kuliko kwa ajili yako wewe, na ana feel kwa huyu kweli ana nia safi ya kutaka kunisaidia. Okay, so that's number one. The second thing you need to understand ni kuwa mteja, mara nyingi solution ya mteja iko outside ya comfort yake, comfort zone yake. So there's a comfort zone, kuna sehemu ambayo mteja yupo comfortable kuwepo. Okay? Kuna vitu sisi tupo comfortable kufanya. Tukitaka kwenda level nyingine, you have to do something which is uncomfortable. Okay? So you have to understand kwa solution ya mteja ipo outside ya comfort zone yake. Kwa hivyo mara nyingi yule mteja hatakuwa comfortable kuchukua ile solution kwa sababu it is outside ya comfort zone yake. So that's the second thing you need to understand. Okay? So always remember that. Kwa hivyo mteja akiwa na feel uncomfortable kuchukua hatua, it is normal because he has to feel comfortable. He has to feel uncomfortable. Hatakiwi ajisikie amani kuchukua hatua. Kama anajisikia amani kuchukua hatua, then there's something wrong. Jambo la tatu you need to understand, Mteja wako atafight kutoka nje ya comfort zone yake. Kwa hivyo kila mmoja yupo katika level yake. Ukimwambia aende katika level ya juu zaidi, mara nyingi yule mtu ana fight kwa sababu level ya juu zaidi inahitaji commitment kubwa zaidi, inahitaji yeye afanye vitu ambavyo hayupo comfortable kuvifanya. So always you need to understand kuwa yule mtu atafight. Okay? So hata katika mazungumzo yako akiona kuwa solution yako itamsaidia yeye kusolve problem yake, atakuwa na resist. Okay? Ata resist. So how do you overcome this? Okay? You overcome this by using this principle. Kila mmoja ana watu wawili ndani yake. Okay? Kila mmoja ana watu wawili ndani yake. When you understand this, it becomes this. Haya mafunzo jamani huyapati sehemu nyingine. These are very high level type of stuff. Okay? These are very very high level stuff of stuff. Ukijua mimi napojifunza, these things are very very high level. So listen to me very carefully. Okay? So kila mmoja ana watu wawili ndani yake. Kuna mtu wa sasa hivi na kuna mtu wa baadaye. Okay? Mtu wa sasa hivi ana struggle, anahangaika, anatamani maisha yake yabadilike. Mtu wa baadaye ni maisha yake yako mazuri, hana matatizo, hana challenges alokuwa nazo sasa hivi. Okay? Now, this is the principle when you are selling. Okay? When you are selling, this is the principle. Jenga urafiki na mtu wa baadaye na sio mtu wa sasa hivi. Okay? Jenga urafiki na mtu wa baadaye na sio mtu wa sasa hivi. Now, what do I mean by this? Kwa hivyo mtu unaweza kuongea naye kwenye simu akawa anakwambia, nimependa nani advice yako na naona, mteja anakwambia hivyo kabisa, na naona kuwa pengine unaweza ukanisaidia, lakini I'm not sure if I'm ready to take this. Sijui kama nipo tayari kuchukua hii hatua sasa hivi. I'm not comfortable kuchukua hii hatua sasa hivi. Okay? So the principle is what? Jenga kuwa rafiki wa mtu yeye wa baadaye na sio yeye wa sasa hivi. Okay? So the response could be like this. This is how I would respond. Kwa hivyo nitamwambia kitu cha namna hii. I understand your situation sasa hivi. And I understand situation ya sasa hivi pengine sio nzuri. I understand you are not comfortable na situation uliokuwa nayo sasa hivi. But that's also the reason why sisi tunazungumza sasa hivi mimi na wewe, because you are not happy with your current situation. But do you want me to be honest with you? Nataka nikwambie ukweli. I don't care about your current situation. Kwa sababu hiyo current situation yako haitokupeleka sehemu unayotaka kufika unless mimi, all I care about is situation yako ya baadaye. Now the question is, do you care about situation yako ya baadaye? Now what is your situation yako ya baadaye? Sasa hivi kipato chako labda ni milioni 1 kwa mwezi. Situation ya baadaye kipato chako ni milioni 10 kwa mwezi. Sasa hivi situation yako unafanya kazi kama punda, huna time na familia yako. Situation ya baadaye umejenga mfumo katika biashara yako ambayo inakuingizia kipato cha milioni 10 kila mwezi, na wewe unafanya kazi masaa 3 maximum kwa siku. So I only care about situation yako ya baadaye. So the question is, do you care about situation yako ya baadaye? You're getting my point? Now the question, wewe unanambia kuwa una wasiwasi kuchukua hatua sasa hivi kwa sababu pengine what if mambo hajaenda vizuri. But you're asking the wrong question. The question you need to ask yourself sasa hivi ni, usipochukua hatua sasa hivi, je, huyo mtu wa baadaye tutakuja kumuona au atabaki kuwa ndoto katika kichwa chako? That is the question you need to ask. Okay? So when you communicate na huyo mtu, usicommunicate na mtu wa sasa hivi, communicate na mtu wa baadaye, the future person. Kwa sababu mtu wa sasa hivi atakupeleka chaka, atakwambia ni muoga mtu wa sasa hivi. Mtu wa sasa hivi hana pesa. Okay? Mtu anakwambia okay, natamani sana lakini sina pesa. I don't care. Kwa sababu if you don't do anything about it, utaendelea kubaki huna pesa. And that's why unanipigia simu, because situation ya sasa hivi sio nzuri.
So japokuwa I sympathize na muonea huruma wewe John wa sasa hivi, lakini mimi rafiki yangu ni John wa baadaye, sio John wa sasa hivi. Kwa sababu John wa sasa hivi hana hela, ana shida, ana maumivu. Nataka kujenga urafiki na John wa baadaye. The question is, wewe, do you want to build a relationship na John wa baadaye? Do you? Are you really that serious? You're getting my point? So that is it. I hope umeenjoy hii video. Kwa hivyo kama una products ya bei ya juu and you're struggling to sell, that is the formula. Okay? Itumie. Let me know katika comment, what do you think about this? Na kama una mtu ulikuwa una hamu ya kumpigia, mpigie simu sasa hivi. I want you to do this experiment. Katika video, kuna video juzi nilituma, kuna mtu alipiga simu ndani ya dakika 12 akaingiza around 200,000 plus, akashare katika comment. So piga simu na wewe and let me know what happens after this. Okay? I hope umeenjoy hii video. Tutaonana katika video nyingine. Talk to you soon. Peace. Usisahau kubofya like na kusubscribe, comment chini. Talk to you soon. Peace.